Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Mshewa, wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro, wameingiwa na hofu ya nyumba zao kuangukiwa na maporomoko ya udongo endapo mvua zitanyesha kubwa kutokana na kuishi kwenye eneo ambalo tayari limeonekana kuwa hatarishi. Mvua za vuli zilizonyesha mwezi Oktoba mwaka 2020 ziliathiri pia eneo hilo ambapo nyumba tatu ziliathirika kwa kuangukiwa na maporomoko ya udongo na mtu mmoja alifariki, huku baadhi ya familia zikitakiwa kuhama. Mbali na nyumba hizo, pia shule ya msingi Ndolwe iliyopo eneo hilo iliathirika na kulazimika kufungwa, ambapo wanafunzi walihamishwa katika shule ya msingi Makandeni na serikali imelazimika kutafuta eneo lingine kwa ajili ya ujenzi wa shule nyingine baada ya eneo hilo kuonekana hatarishi. Wakizungumza kwenye nyakati tofauti, wananchi hao wamesema wanaishi kwa hofu kubwa, ambapo wameiomba serikali kuwasaidia ili kuhama maeneo hayo na kwenda kuishi maeneo salama.
Kwa hiyo ile sehemu ni hatari, mpaka leo siwezi kuhama kwa sababu sina nguvu yote ile ya kusema niondoke pale, kwa sababu mimi sioni pa kuelekea. Naiomba nayo inipe msaada wote ule ambao ina uwezo wa kunipa na ili niweze na mimi kusitiri familia yangu. Naomba serikali nisaidie, kama ni kuhama nihame, nikae eneo ambao sio hatarishi. Watoto.
Hapa nilipo niko mashakani. Kwanza mimi ni mjane, sina mume. Unavyoniona niko na binti yangu huyu hapa, tuko peke yetu. Na maana mvua ikinyesha inabidi kama ni usiku tunatoka nje. Kwanza tusikilize kuwa ni vipi. Kwa sababu ngema hiyo ilivyo katika ilinyesha mvua nyingine tena ikashuka ngema. Na bado hapo inanyesha tena itakatika, itazidi kushuka. Sana maana mimi ningeomba kama nyinyi kwa mtatupa msaada gani? Ningeomba serikali kama inaweza kutuhamisha, ituhamishe.
Wakati mvua inaponyesha tunapata hofu kwa sababu maji yote yanayotoka juu yanaelekea huku. Kwa hiyo hapa tuko hatarini tu. Na miti iko juu yetu, kwa hiyo hii sehemu ni sehemu hatarishi katika maisha yetu. Hatuna sehemu nyingine ya kuhamia.
Mbunge wa jimbo la Mwanga Joseph Tadayo amesema wataalamu wanapaswa kusimamia sheria na kuhakikisha maeneo ambayo ni hatarishi hawaishi watu ili kuepusha maafa.
Kimsingi leo nilialikwa na kikundi cha Tuokoe Mazingira kwa ajili ya ajenda zao, lakini kutokana na wao kujihusisha na jamii wakaamua kunileta hapa kuja kuona madhara ambayo yalitokana na mvua iliyonyesha kipindi kilichopita. Hapa tulipo ni kijiji cha Mshewa ambapo nyumba hii iliyokuwa ikiishi familia iliangushwa na ngema, udongo ambao uliporomoka ukaja ukaangukia wakati wa maporomoko ya mvua. Sasa familia imeshauriwa kuhama hapa na imehama kwa sababu maeneo yote ya juu huko yana nyufa kubwa na ni maeneo ambayo yana unyevu kiasi ambacho inaonekana wazi kabisa mvua ikinyesha tena patatokea mporomoko mwingine na hivyo kuhatarisha maisha ya watu wanaoishi hapa. Hata nyumba za jirani pia ziko kwenye hatari inayofanana na hiyo. Sasa sisi tumekuja, niko mimi mbunge, tunaye mheshimiwa diwani, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wako hapa pamoja na viongozi wa kijiji na wazee, pamoja na kikundi cha mazingira ambacho tunakichukulia kama ni wataalamu. Sasa kazi yetu ni kuangalia yaliyotokea na kuweza kutoa msaada wa haraka. Sasa kikundi cha mazingira kazi yake sasa itapanuka kuangalia hata usalama wa maeneo ya makazi, kwamba kumbe maeneo kama haya kama hayataweza kudhibitiwa, yani taratibu za kitaalamu zifanyike ili kudhibiti hiyo hali, basi ni maeneo ambayo hayafai kuishi.